Al Kheri Online TV.
Tu Maka kwamba ana biashara, wengi wanaenda kwa sababu ya hurumatillah, wa huwa min taqwa alqulub au waman yu'adhim sha'air Allah. Lakini akasema hurumatillah ashkhasul muhtaramin, hata wale watu watukufu wale. Kuna fadhila kubwa wallahi kumtukuza baba, kuna fadhila kubwa kumtukuza mama, kuna fadhila kubwa kumtukuza mwalimu. Yakadu almuallim an yakuna rasula, mwalimu ilikuwa karibie kuwa mtume bwana. Na kuna fadhila kubwa pia kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hurumatillah almawasim muhtaram, hata ile misimu mitukufu kama tumeiaga Rajab, sasa hivi ndio tuko mwanzo mwa Shaaban, kesho kutwa Ramadhani, kuna Idi ndogo, kuna Idi kubwa, lakini pia kuna siku ya Ijumaa, kuna siku mwezi 17 vita vya Badri, kuna Hunaini, kuna misimu yake, kuna habari za Isra wal Mi'raji, lakini pia kuna siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hizi siku hizi kuzitukuza ni uchamungu wa nyoyo hasa, au ni jambo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuziadhimisha. Ni vizuri wewe baba nyumbani ukawaandaa watoto kisaikolojia. Unajua vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yao ni mzazi na mwalimu. Angalau kila Ijumaa patapikwa biriani ili watoto waisubirie kwa hamu siku ya Ijumaa. Na mara nyingine unajibarikia dua, utakuta ile siku ya Ijumaa Mungu atakupa kitu kwa sababu ni ile ada yako. Sasa leo sisi tumesali, lakini furaha ya walimu na mashehe ni nasaha. Sisi tumesali leo, tumekutana leo, nilimtafuta Ustadhi Shafi, tumesali naye pamoja, mimi nimetoa khutba kizungumzia umuhimu wa siri, naye akakazia umo umo, lakini akaongezea maudhui kuhusiana na umauti. Hakika tulifaidika faida timilifu sana, ametukumbusha akhera, mpaka mimi mwenyewe nikasema lakini kuna mtu anaweza akaongea pepo mpaka sema nitaingia peponi ujue, lakini anaweza akaongea moto ukachomewa, nitakuja kuungua ujue. Alipoongelea hapo moto, kaburi, aliigusa nafsi yangu, nikasema hapa msikitini na mimi itabidi nitasaddaq. So pia ulizungumziwa mchango wa madrasa, lakini mimi nilitasaddaq. Alituambia shekhe tutie nia, na mimi nilitia nia mbalimbali. Miongoni mwa nia tumeandaa safari yetu inshallah, kesho tunakwenda nchi ya Kenya, upande wa Mombasa kwanza. Tutakwenda kule kufanya tiba zetu hizi za kisunna hizi, lakini na kazi ya dawa, lakini na counseling, ushauri, nasaha kuelekea jamii. Haya mambo muhimu sana, lazima watu wanasihiwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Lazima upate kupokea ushauri, kupokea nasaha. Na ushauri ni amana. Ukimshauri mtu vibaya utaajibika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushauri unasaidia kwa njia moja ama nyingine. Kuna watu wamekuwa matajiri kwa sababu ya kushauriwa. Na sisi ushauri wetu kuielekea jamii, tunawashauri watu malezi bora kwa kivuli cha Kiislamu. Na hivi sasa tumeipika maudhui kuwashauri vijana. Vijana bwana, hakuna sababu ya kuwa masikini. Kama unavyoona serikali, government inapiga vita umasikini na ukimwi. Uislamu ndo wa mwanzo. Uislamu unapiga vita, hausemi kuwa maskini ni fadhila, hausemi Uislamu. Bali Uislamu unasema ufukara ni ahadi ya Ibilisi, inna shaitana yaidukumul faqra wal fakhsha. Hakuna hata pahala pamoja Allah kaahidi ufukara na umaskini, hakuna hiyo habari, isipokuwa Mungu yeye ahidi, anakuahidini rehma na maghfira, yaidukumul maghfira wa rahma, anakuahidini msamaha na rehema zake. Mpaka mwanachuoni mmoja asema lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu. Zote taukidi hizo na qasam. Ufukara ungekuwa mtu ngemuulia mbali, kwa sababu yakadu alkufra an yakuna, yakadu alfaqr an yakuna kufran au yahdi ila alkufr. Ufukara unamwelekeza mtu sasa hivi awe kafiri sasa hivi, kwa sababu kuna baadhi ya madada wetu ladies, mashallah, anajistiri vizuri, anavaa juba vizuri, lakini unakuta kutafuta lukmatul aish, tonge tu lile, Avuliwa zile hijabu, aenda kuziniwa tena na soko wa Muislamu. Japo hakuna fadhila kuziniwa na Muislamu, zinaa makosa ni yale yale. Tena aenda kuziniwa na mlevi, wanajiuza miili yao, na kichwani wana Qur'ani, na kichwani wana hadithi za Mtume. Kilichoponza ni wao fukara. Misikiti leo haiishi kujengwa kwa sababu ya nini? Ya umaskini tuliokuwa nao. Walimu wa madrasa wanadhalilika kwa sababu ya nini? Ya ufukara. Hata miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikinga na hili, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajz wal kasal, mwisho a'udhu bika min al-faqr wal kufr. Angalia hata maneno yanafanana, faqr, kufr. Umeona habari hiyo? Sasa lazima pia tukakae na vijana, kwa sababu Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallama alipokuwa kijana alipigana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigania hali yake ya uchumi na maisha, akihangaika huku na huku. Wenyewe katika elimu ya saikolojia watu wa falsafa wanasema ikiwa unafanya kazi au ikiwa unatekeleza mambo unayoyamudu, sawa eh? Mambo unayoyamudu ndo unayoyafanya na unayatekeleza, basi wewe upo chini ya kiwango cha kufanikiwa. Ikiwa unafanya mambo unayoyamudu, kinachotakiwa ukiwa kama kijana wa leo, jinun jayyidun, kizazi kipya, ili uwe kijana bora inatakiwa ufanye mambo ambayo huyamudu, mpaka watu wasema, ah, Ustadhi Shafi, unajua haya mambo yako na umri wako haviendi. Kwa mfano Ustadhi Shafi, kwa mfano mzuri tu, japo mimi walastu minhum, alikuwa akisema kule msikitini, yani Sheikh Uthmani tumekuwa naye, lakini ile elimu yake hailingani na umri wake, japo hiyo elimu mimi siko nayo. Umeona? Anasema kama Mungu kachukua kampachika. Sasa ili uwe mzuri, itakiwa watu waseme hivyo kwamba haya mambo na umri wako havifanani, haya maendeleo uliokuwa nayo na umri wako havifanani. Ukiwa unafanya mambo unayoyamudu, wewe uko chini ya kiwango. Hizi nasaha zinawafaa Waislamu. Na mpaka sasa una miaka miwili mitatu, una masters ya biashara, huna kazi mpaka leo. Kila siku unatembeza CV zako, mimi nimesomea hiki, bado hujapata kazi. Kibarul ulama wanasema si wakati wa kuchagua kazi, itosheke ulichosomea. Mara nne hujapata kazi, tafuta kazi nyingine, hata kama nkuuza machungwa, kwa sababu ndio heshima wewe mwanaume. Kwa sababu kuna baadhi ya madhambi hayafutiki kwa sala wala funga, illa bitalabi maaish, ila kutafuta hayo maisha, na ndio heshima yenyewe, na ndio heshima yenyewe. Sasa tukienda katika mji huo, vijana waliolala kama alivyosema leo Ustadh Shafi katika darsa yake, unamuomba Mwenyezi Mungu V8 umelala msikitini tu ufikiri itakuja? Haiji kabisa. Lazima utafute chanzo na sababu kabisa kabisa. Kwa hiyo sisi ni watu wa counseling, tukiingia katika mji huo haya yote tutasummarize, lakini kuna jambo kubwa linaorani dunia hili nalo tutalizungumza, kukatana ndugu. Kuna maudhui tutaenda kuizungumza katika redio ya huko na vyombo vya huko kwamba matone mawili. Matone mawili. Nilimwona msanii mmoja wa hizi sijui ndio Bongo Movie au nini, wanajua wenyewe, alishare kipande hicho likizungumza, na safari hii nimekusudia kwenda kukifafanua. Matone mawili haya Mwenyezi Mungu kayanunua, ni ghali, na we binadamu ukiyanunua hayo umekwisha. Tone la kudondosha damu ya ndugu yako au tone la kudondosha chozi ya ndugu yako kwa kumkata na kumuumiza na kumshambulia, kiasi gani we utagharamika katika maisha na ufanye nini ili laana hii uepuke, so itasambaratisha maisha yako. Ni matone muhimu sana tutakuja kuyazungumza. La mwisho tutaenda kuzungumzia saikolojia ya Kiislamu kuanzia miaka 4 mpaka 13. Miaka 4 mpaka 13, hii ni miaka ambayo mtu yoyote maisha haya atakayoishi ndo maisha atakayokuja kuishi ukubwani. Yaani wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, ukitizama vizuri asili yake ni udogoni. Lakini wanachuoni wasema hapa kwenye miaka 4 mpaka 13 hapa mtoto aishi vipi? Na hiyo nchi hiyo tunataka kwenda kuanoa vizuri vijana wa Kiislamu, kwa sababu naamini wengi Wamesombwa na mihadarati na ni mahafidhi wa Qur'an, walevi na tutazungumzia pia ubaya hizi ndoa kuvunjika, mpaka kuna watu Ustadh Shafi wanaitwa single mother, yani mtoto kulelewa bila ya baba. Wanasema mtu yoyote hata awe na miaka 60 70, kama alishindwa kupata malezi au suhuba ya baba, atakuwa na matatizo ya kisaikolojia akiwa mtu mzima, hata awe mtu mzima. Na ndio maana leo tuna jamii ya wanaume, ni wanaume kwa sababu wana sehemu za siri za kiume, lakini ile sifa ya kiume hawana, na hao ndo wanasumbua ndoa hao. So baba ana asilimia 82 za kumlea mtoto, wakati mama ana asilimia 18 tu za kumlea mtoto. Sasa haya lazima Waislamu wakamatwe masikio, waelezwe. Kwa hiyo tunatamani inshallah Mungu atusafirishe kesho twende tukakutane na wao, na Allah akibarikia tutakaa karibia mwezi mzima huko. Lakini na wengine ambao wanakuja kuhitaji ushauri kwetu na dua wasikome, mikono yetu bado ni mirefu, hakuna huduma iliyosimama, inaendelea. Na sisi hatuoni aibu kusema sisi ni watu wa tiba za kiasili, tiba za kisuna, tiba za kienyeji, na watu wanapoa kweli kweli, kwa sababu mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ndio yangu kwa leo haya. Tukutane Jumatatu ya tarehe 27, pahala panaitwa Majengo Mfelejini, maarufu anaita kwa Maalim Kevu ndani ya Mombasa. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki katika masiku haya matukufu, tutaenda mpaka Nairobi, mpaka Eastleigh, mpaka Lamu kwenda kupata baraka za mashehe na masharifu. Sisi hatuna tabu, wacha qala Allahu qala Rasul, hata maneno ya mashehe si tunapokea, hata maneno ya walimu sisi tunapokea. Hata nilivyokaa katika darasa hii, tunaye mwalimu wetu, shekhe wetu yuko hapa, Sheikh Bakari Sifa. Manake tunapokea yale maneno yao, namwambia niseme nini, tuzungumze nini, tufanye nini, mpaka akasema basi kuna jambo la sala hili nafikiri tagusiwa, kwa sababu hiyo bahari nzito. Wacha sina hata la kusema, najitutumua, maana tena nikitizama huko masharifu, walimu, ustadhi, kheri kubwa inshallah. Asanteni sana. Namba zetu zinapita hapo za Kenya inshallah, mtaziona na tutawasiliana. Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama salimini inshallah kheri. Na kusafiri kuna siri kubwa sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.